Serikali imepiga marufuku kwa mara ya pili ujenzi wa ghorofa katika kiwanja cha ndege cha Njombe, ujenzi ambao awali ulizuiliwa na mkuu wa mkoa wa Njombe, lakini ujenzi huo umeendelea na kuwa kama kuna vibali vimetolewa vya ujenzi vilitolewa kimakosa. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Elias Kwandikwa anapiga marufuku ya ujenzi huo aliyoukuta ukiendelea akiwa ziarani mkoani Njombe baada ya kutembelea uwanja huo na kusema kuwa kama kuna vibali amepata mwananchi huo ni vibali batili na serikali haiwezi kukubali.
Na nitoe tu agizo kwa hiyo mwananchi ambaye anajenga pale na kama amepewa vibali hatukubali kwa sababu iko sheria. Kibali kinaweza kutolewa kikiwa amevunja sheria. Kwa hiyo iko sheria inayozuia kuwa na structure ndefu karibu na uwanja, asije akapoteza fedha zake kwa sababu ambayo tutaita sisi ni uzembe. Kaitoe maelezo kule kule na mimi nitaifuatilia, umenielewa? Na ni kesho afanye hivyo. Lakini pia ninapenda hawa kwa sababu inaonyesha kwamba ujenzi huu unaenda kiholela, kwamba hizo stika zimewekwa na inawezekana kwanza sio halali, au kama ni halali lakini hakuna architect anafanya kazi hapa, na nafikiria hakuna contractor anafanya kazi hapa na huyu quantity surveyor. Kwa hiyo nilikuwa nawaagiza hawa, yule huyu AV concert huyu aende kwa bodi ya ma architect na ma quantity surveyors, aripoti kule, ile mimi nitasema nao ili wamfanyie mahojiano, kwa nini anatoa stika, kwa nini haji kufanya kazi hapa.
Awali akisoma taarifa ya uwanja huo, meneja wa uwanja wa ndege wa Njombe, Hana Kibopile, amesema kuwa uwanja huo unakabiliwa na ujenzi wa ghorofa ambayo ipo upande ambao ndege inatafutia nafasi ya kutua.
Katika barua kwa halmashauri kuwaeleza kwamba jengo refu kuweko pale ni hatari, maana ni upande wa approach ndege inakotakiwa kutua, inaweza ikatokea hatari yoyote, na hatutaki kuwa na majengo marefu au minara mirefu jirani na viwanja vya ndege. Baada ya Mheshimiwa Ole Sendeka kutoa maagizo kwa wanaohusika na kutoa vibali kwamba ile jengo lisiendelezwe pale mpaka wataalamu wa usafiri wa anga na wa TAA watakapofika. Mwezi Agosti wataalamu walifika na wakatoa risk assessment ya majengo marefu na minara kuweko jirani na viwanja, lakini nashangaa nimekuja juzi hapa nimekuta ile jengo linaendelezwa tena bila taarifa yoyote.
Ameongeza kuwa uwanja wa ndege huo upo katika mpango wa kuboreshwa na sasa una sehemu ya kukimbia ndege wakati wa kutua kwa kiwango cha vumbi chenye urefu wa zaidi ya kilomita 1, lakini katika ukarabati wake utaongeza urefu mpaka kilomita 2 ambao utaruhusu ndege kubwa kutua katika uwanja huo.